Hello guys, Sally again. Sheddy, unachukua mtoto, unachukua mtoto unapeleka wapi surely? Unawezaje enda kudanganya teacher eti I need to have some time with my son, you know I'm traveling, I've talked to his mother. Yeah, you are traveling to where? Where are you traveling to? Unaenda wapi wewe? Kutravel ni kwenda kujianika kwa jua huko na Neville. Kama mtu hana akili. Alafu kazi yako ni kulia tu kwa social media. Kulia, kulia, kulia. Wanaume ni kaa wewe. Kazi ni kulia tu kwa social media, kulia, kulia, kulia. Unataka watu wamekuja kucomment huko wakuje physically wakusaidie nini? Ati mwanamke unalia nini? Si you stand as a man. Kazi tu ni kulia kwa social media. Ha. Lakini naye, let me tell you, I know you know my true colors. Sasa hii mali umeshika wa pabaya. Pabaya. Umeshika mahali pabaya kabisa. I just need my son. Kama hutaki kupoteza macho, mapua na hiyo sikio ingine yenye imebaki, nataka mtoto. Mtoto. Nyie endeni huko mdanganye, mumdanganye, mumdanganye, lakini anirudishie mtoto. Sasa ndo ngoma imeanza. Mwanzo wa ngoma ni lele. Sasa masikio ndio hiyo chini. Sheddy, it's better you decide. Either unirudishie mtoto ama ukae bila peace. Yeah. You will never have peace in fact until umrudishe huo mtoto. Unaweza enda leba kweli? Ukaenda ukapush mtoto? Unaweza? Kama unaweza, we can fight for this. But kama huwezi, utamrudisha. Yeah. Alafu nyinyi huko mnamchocha, oh Sheddy, report this girl, she has too much. Yes, I know I'm too much. But hakuna kitu anaweza nifanyia. Hakuna kitu chochote anaweza nifanyia. Ataenda ataripoti nani? Ataripoti nani? Siku yenye ataenda kuripoti, akitaka nifungwe, nadhani atafungwa. So hawezi jaribu. Mmekuwa mkimchocha, mbona yeye haendangi? Hawezi. Sometimes we do some things with connections. So Sheddy, we chochwa, enda kaniripoti, alafu uanze kuniomba venye nitakutoa. So chenye utafanya ya muhimu ni urudishe mtoto. Drama umeniambia wewe sijui na kuweka aibu, na nitakutia aibu bado. Ya hospitali bado haijatosha. Haijatosha, bado utanipea mtoto. Sijaenda mahali juu nimekwambia sikuachi. Saa hii nikitoka hapa job mahali niko na kufuata. Wewe utanipea mtoto. Uzuri pesa ulinipea, niko nazo, I invested. So saa hii tutasumbuana sumbuana. Na hata venye ulikuwa unasema ulitumiwa watu, tumgonjwa, ulitumiwa tumgonjwa. Watu wote hawezi piga mtu au singetuma. Saa hii kama utarudisha mtoto, expect watu wanajua chenye wanafanya. I'm not like threatening you, no, but if you are man enough, we kosa kumrudisha. Kosa kumrudisha huo mtoto. Sita struggle au mpei food, au mlipii fee, au mlipii uniform, alafu you have the guts to go and take the kid from school. Yet you are even not sure if it's your son. Acha apotee. Akipotea na wewe upotee. Nyie endeni mchocheni huko kwa social media. Ehe, kwa comments. Mchoche Sheddy. Ukuja na hizo nguvu za comments. Tuonane. Zangu si za comments, zangu ni zangu personally. Yeah. Tutaonana. Saa hii ni mbaya mbaya juu ushazianza. Nilikuwa nimetulia, Nimeachana na wewe, nime mind my own business juu ulisema mimi ndo nakusumbua, niliachana na wewe. Nimekuwa nikimind my own business, but umeanza kunitafuta. Umeanza kunitafuta. Sasa mtoto umeenda kuchukua kwa shule kwa nini? Mi si nitakufuruga. Nadhani tu tunajua, unanijua vizuri. Mi si nitakufuruga. Uzuri ni, siogopi anything. Mi nitakutia aibu anywhere. So just be careful. Just be careful. Number plate ya gari naijua. So be careful. Be careful. Na urudishe mtoto. Urudishe mtoto. That is the only thing I can tell you for now. Lakini kama utaona benefit ya kumrudisha, utaona benefit ya drama. Yeah. Na mimi, drama queen. Yeah. Here we go again. Tunaendelea tu bado. Sijakupea peace ya hiyo ya OC hata haijatosha. Nataka uende OC na kitu kubwa, kitu unatibiwa, kitu si ati ni ya siku mbili, kitu unaweza lala OC, hata unaweza poteza uhai juu yake kama utanirudishia mtoto. Si ati nakuthreaten, wewe usikose kumrudisha. Nyie kujeni tu mtusiane, alafu mpeleke.